Watu wanasema alikuwa na stress, maybe pressure ikapanda.
Stress ya nini hana kama mtu uko kwa umetoka kwa relationship this one umeingia kwa hii na ukapata mimba ya huyo mtu.
Hey, watu wako na stress huku nje na wananyamaza.
But huwezi jua, ni yeye mwenyewe anaweza tuambia, lakini sasa unaona sasa amenyamaza. Haizi.
Oh my God. Uingie kwa wadi ya mtu mgonjwa alafu umkanyange umpige teke na ametoka surgery. Hey. Enyewe kuna mtu alisemanga ati Team Kaswende hapana ingilia hii mambo, kwa kuwa Team Kaswende marizo akili ikapotea kabisa kwa bahari yake. Sio mimi nilisema, kuna mtu hapa kwa comment section amesema hivyo. But on a serious matter, what is happening? A lot of TikTokers tend to die in a mysterious way. And it is so simple. When you expose your life on social media trying to prove a point, it may lead to your own death. And sometimes it takes more than that, leaving your children like orphans. And you know what? There's this particular lady who was definitely known as Milly wa Doc, a very loving lady, showed her love to the people on social media, expressed it in the best way possible. But right now, as we are talking, she is lying in the morgue. Not because she didn't know that she was going to die, but she went ahead and prophesied the day of her death. Is it so mysterious? It can be quoted a lot of times coming from her. Someone was targeting her. It is a straightforward case. It is not just guessing something out of the blues. This is the real deal, the real story of how Milly wa Doc died. My good name is Anthony Njenga. See you after this.
Ebu mwache kunisumbua sumbua hapa. Nyenyenye Milly, ujalan utapigwa another character development. Mimi nimewaambia mkuje mniambie nitapigwa. Si mniache nipigwe, mimi ndio nitapigwa, sio nyinyi. Ebu kila mtu apulize kinembe yake penye anafaa kupuliza.
Nataka tu nilale peacefully kwa nyumba yangu, muambie wakujie mwili wangu. Nimechoka na wameachieve kenye walikuwa wanataka, wakujie tu mwili, wakule kama watataka ama wafanyie kenye watataka.
In this whole world, the world has never been fair. And for your information, Milly wa Doc was one loving lady, a lady who expressed herself in the best way possible, showed love to her husband, not once, not twice. But can I generally say and come out and say that she was like in a misandry relationship, a relationship whereby this lady was being I see you, my guy. I see you, my guy. My good name is Anthony Njenga. In Africa, it's not an ordinary thing to predict your own death. But Milly wa Doc did. Not once, not twice. Even there is this particular scenario 7 months ago where she described on how she will just to go to sleep and never wake up. And those particular people who keep on feeding negativity online will come out and take her body out and start gossiping of how she was like. Some of these things did not happen, but she died. In fact, she died in a hospital bed after undergoing a surgery. And this is where majority of you are misinformed. You are being told that Milly wa Doc was injected a lot of medicine in her body trying to fight this particular disease called ovary cyst. But that is not the truth. She died of kidney failure, liver failure. And there is this particular condition that you keep on calling Ovary cyst. Do you know what is ovary cyst? Or it is just your ordinary information that keep on coming on your own social media and you are just vibing with it. Do you know what? According to the family of Milly wa Doc, they generally clarify that what you people were keep on insinuating, pushing for that particular narrative. Do you know that particular dark narrative Kenyans tend to push? You know, the family of Milly came out and just said, that is not what killed Milly. This is what definitely killed Milly, and I'm going to read it. Milly's family clears the air on what happened. She had a cyst. It was removed. After surgery, she needed much blood. She went to ICU. Her kidney failed. She passed after starting dialysis. May her soul rest in eternal peace. That is according to the family. I'm not going to play that particular audio because it has some particular disturbing noises that are not good for the show. You know, there is some particular nuisances in that particular audio that I keep on escaping. But you know what? The truth of the matter is, this is the reason that Milly wa Doc died. But with all that particular kind of information that we have right now, we cannot escape the past, the dramas of Milly's life. Because having a child with a German guy, second born with an African guy, third with a Kenyan guy, different people. Is that what we call misandry, or what do you call it? How can you describe it in a cool manner without hurting the feelings of the guy of this particular whole family? Because it's crazy. I'm not judging. You know, in this particular world nowadays, we keep on saying that we listen, but we definitely not judge. Skiza ground. Skiza ground, my guy. I'm not going to judge Milly wa Doc for what she underwent. All her relationships didn't go the way she wanted. But she tried. You know, we keep on saying that better trying. There is this particular saying you people keep on saying, better a glass half full than none, or better two slices of bread than none. She gave her 2 cents to the relationship. She gave her 2 slices to the relationship. You know, she was teaching people on social media on how to take care of her husband. And I don't know how it keep on biting the ears of those particular counselors. There's this particular funny gossip I'm going to get. Do you know this particular marriage counselors? Let me talk about Kenya. There's this particular marriage counselor that keep on hopping from one television to the other, giving advices about their relationship. The funny thing is they are always single. I think it is only one marriage counselor that I have witnessed being in a marriage. But all of them, especially those particular Swahilis from Pwani, from the coast. Oh my God. Oh my God. They are single as fuck. So I keep on wondering, how can you advise people on something that has failed on you? So first of all, try your own advice or test your own medicine before giving it to us. So Milly wa Doc was hoping from one particular relationship to the other, but she was preparing women on how to take care of a man. She was a sweet tooth, I can generally say that. A sweet soul. Sorry for saying the sweet tooth. Garnering 402,000 followers on TikTok. Do you know how much it takes, how long it takes for you to convince 400,000 people to follow you, especially on TikTok? But she managed.
She did it. She was a superstar. She was thriving in it. Marriage stress and social media stress, pressure can kill you. And definitely the sad thing, when you die, do you know people will still talk about ill about you? Do you know people will start talking things about you? 30 minutes after his death, people started gossiping on social media. Others starting to create these particular diabolical stories about her, asking, could it be pregnancy? Could it be, a lot of things happen. Listen,
Picha kama ni yeye ama sio yeye, because hatuamini Milly.
But brother yake si ameconfirm, so ni yeye.
Yeah, tumeconfirm hiyo Mr. Something, but sasa do you know those, hiyo kitu unakuanga nayo hana kwa zile za hata kama it's your mom or kwa zile za ah, amekufa na niko mbali, siamini bado. So we want to see hata kama ni picha ama ni video call tutakuwa nayo, tuoneshwe ni yeye, tujue ni yeye.
how do you think about, someone has died and someone is talking about how they are going to take photos of her in the morgue so that they can confirm to the people, so they can leak that particular. Do you remember the day Brian Chira died? People started this particular katabia ya unaenda at the mortuary, at the morgue, you take photos of the dead person, post it online, garner a lot of views, a lot of followers, sharing especially to platforms like Facebook or Telegram. I don't know where the people, walitoa wapi hii culture ya kushare photos of the dead. Mi nasikia watu wakigossip hapa kwa social media. Naona Nyabuto Radia na Hannah Benta wakiargue this particular thing. It was a nice discussion, but my guys,
Yeah.
Watu wanasema ni ectopic.
Okay. Ati Nyabuto si relative. My dad and her dad ni brothers, nitoke nitoke.
Wamesema ni ectopic.
No, nasema kuna wenye wanasema ati I'm not relative. Eh?
Achana na wao.
Eh.
ectopic pregnancy, because picha ilichukuliwa akiwa kwa morgue, tumbo ikiwa imefura. She was suffering from a condition that we call ovary cyst. I really am not a doctor. I cannot generalize tell you that ovary cyst, but najua ovary cyst haikuangi kwa kichwa, inakuanga the ovary. So it was attached itself at the womb. Maybe, I don't know. I'm not expert. I cannot spend my time on doing research of something that doesn't bother me. But ovary cyst na kuwa pregnancy, ectopic pregnancy inakujia wapi? Unajua nyinyi watu wa social media mnakuanga na udaku. Ingine inakuanga ukweli, ingine ni chocha, ingine tu ni moshene umeenda umetoa na huko ukakuja ukatuwekea hapa. It happens, it happens. Sisi zote ni binadamu. Si wanga tu na chocha zetu. But listen,
But yeah.
Wamesema ni ectopic. Brother yake anaitwa aje TikTok?
Wacha tuone
Hata tuko friends, ako na 1.2 million followers.
Mr. Handsome anaitwa nani? Hata sikumbuki.
Anaitwa DJ something Slick. I'm not sure, hata tuko friends. Let me check. Anaitwa yeye ndo aliconfirm. Anaitwa Slick, anaitwa Slick.
Yeah, ni Slick, yeah.
Wanasema ectopic haiwezi fika 7 months.
Hata five haifikangi because unajua sasa ni kitu inafura, but si nakwambia tusieke nini kwa kichwa. Si tulishaambiwa ni pregnancy ilikuwa na shida. Wacha wenye wanafika Nakuru because wanafika in the next 30 minutes, wametoka Nairobi like 2 hours ago.
Mimi, I think watu wanasema alikuwa na stress, maybe pressure ikapanda.
Wacha tuone. Stress ya nini hana kama mtu uko kwa umetoka kwa relationship this one umeingia kwa hii na ukapata mimba ya huyo mtu.
Hey, watu wako na stress huku nje na wananyamaza.
Unapata depression.
On the issue of people are being stressed out here, that's true. In fact, people are undergoing a lot of pressure.
So when you add the condition of having pressure, stress, relationship stress, and then you are an overthinker, because let me tell you, Milly wa Doc was such an overthinker. She was a sweet soul, but also she was an overthinker. So can you imagine the stress that was, and she had these particular crazy scenarios of how someone will come and attack her. Because this is not the first time tumesikia Milly ametoka akasema, hey, someone is after me or anataka kunimaliza, sijui a lot of things happening. So a lot of things maybe zilimfanya huyu akanyuria, kaishia. But my guys, wengine hapa naona anasema hiyo ni BP, alikuwa na stress tu. Aha. Mwingine sasa anauliza sasa unataka aje juu? Nyi watu hamkuangi serious. Mnauliza sasa unataka aje? Because sasa wewe ulikuwa unataka aje?
Yeye anaweza tuambie, lakini sasa unaona sasa amenyamaza, hawezi tuambia.
That's why I'm telling you, watu wako na stress, watu wako na stress but they don't talk.
Exactly. And acha tuone.
People don't talk, imagine. Si kila mtu atakuja kufunguka. Ona venye like unaweza kuja hapo uambie watu ati guys I'm going through this and this and this. Si kila mtu ataongea. Trust you me, hiyo hata ni venye mumeambiwa. Yeye mwenyewe ndio anajua the reason.
Exactly. That's what I'm telling you.
Anajua.
Wewe tunajua hata kama ni wewe unaweza smilea your siblings and hata your mom unaweza mdanganya na smile, lakini ni wewe ndani yako unajua ni nini.
Tena niliona mwingine akisema ati alipigwa teke ya tumbo. Let me tell you one thing. Unaona sahi utapata you don't know what is
Surely hiyo ya kupigwa teke ya tumbo, Hannah Benta umetoa wapi? You know Hannah unapendanga madrama, lakini yako hey, ati alichapwa teke ya tumbo ndio maana akakuwa hivyo. Surely, surely Hannah Benta, teke ya tumbo kwa hosi. Hey! Hata wewe nimeanza kuona wewe ni overthinker. By then nilikuwa nadhani ati Milly ni yeye tu alikuwanga overthinker. Inaonekana hata imagine Hannah Benta ni overthinker. Ati kuna mtu aliingia kwa ward, akaingia ndani, akakuta mahali Milly alikuwa amelala after surgery, akamfinya teke ya tumbo. Surely, ai Hannah Benta, that is not fair. Mbona umesema hivyo surely? Hey, hata nilikuwa nadhania watu wengi sio, hey, nilikuwa nadhania kila mtu sio overthinker. But Hannah Benta, wewe ni overthinker. So uingie kwa wadi ya mtu mgonjwa, alafu umkanyange umpige teke na ametoka surgery. Hey. Enyewe kuna mtu alisemanga ati Team Kaswende hapana ingilia hii mambo, kwa kuwa Team Kaswende marizo akili ikapotea kabisa kwa bahari yake. Sio mimi nilisema, kuna mtu hapa kwa comment section amesema hivyo. But on a serious matter, what is happening? Okay, sikiza.
happening behind me. Unajua utajua.
Yeah.
Anaweza kuwa alikuwa na stress.
No, nasema anacheka. I'm not laughing, guys. What?
I think alikuwa na pressure alafu ikashoot. Nini ikashoot. Mimi sijuangi nini. Guy, nakwambia acha nikwambie people are going through a lot. Unapata mtu anateseka na ako hapa na tap tap screen. Mimi nilikuja kushtuka. Kama leo tu nilikuwa tu FYP ya dem mwingine napata akisema anataka hata kujiua, hana hata pesa ya food. Watu wanateseka. Unaona mtu hapa ana tap tap lakini Kenya amekuja hapa kutoa stress. Utapata mtu amekuja kutoa stress, mtu anaingia tu anaangalia nani yako live, akuje tu akae hapo. Atap tap stress ziishe. Hai, watu hawako poa. Watu wako na stress.
On that particular issue, I think I need to add something. People, when you are going through stress, try and find someone you can talk to. Try and find that solution as fast as possible before that particular stress or pressure consumes you. It happens. You know, You just need to open up and everything is going to be fine. My guys, we need to solve this particular issue. Tuache hizi stories za oh, sijui watakujaje, sijui kutakuwaje. Assume and move on.
Huku nje wanashindwa, maybe people fear, unaogopa utafunguka ufungukie nani? Cause imagine unaweza funguka saa hii, mwenye unafungukia kumbe si mtu unaweza trust, aende akuaibishe huko nje. Watu wanakufa na siri zao huko nje because you don't know who you can trust. You don't know who you can trust. Kama unapata hata wengine, hata mtu unamwambia mbona usiongelesha mzazi wako, anakwambia hata huko ndio worse. Watu wako na stress, ni kunyamaza tu cause ako like what if niongee, huyu mtu aende ambie mtu mwingine, mtu mwingine ambie mtu mwingine, watu waanze kunicheka, unaona? So unapata mtu kama ako na stress, anaenda kama live yangu, anapata hapa niko live, ana tap tap na haongei. Lakini ukijua kenye huyo mtu nikiend live kenye
Oh my God, that seemed to be true. That's the truth of the matter. Na naona hapa video ingine, familia tu inapanga kuhusu mazishi, sijui dadadada. Oh my.
Because I know they are careful na pia they are looking forward. You have all the details, the documents.
That video iko na a lot of noises, ndio maana sitaki kuicheza, hawasikiki. Huh? Hawasikiki. Memories.
Ni mtu nilipenda na Kenya.
We, we, we. Huku online watu wako na mambo. Hmm? Wacha tusikie the last message from her. Ngoja.
To my son Brian, I love you so much.
Kuna kitu naogopa hapo kuweka. Kuna vitu zinachoma. Ngoja.
It's another sad day. We as TikToker family tumepoteza Milly wa Doc. You guys have been asking Obidan confirm, is it true what had happened? Taarifa ni kwamba Milly wa Doc alifariki kuamkia leo asubuhi. So cause of death wanasema ni cyst. But remember Milly wa Doc pia alikuwa amepredict kifo yake last year. Alikuwa anasema ni mwaka kama itaisha kama hajaenda, but I know life is spiritual. May her soul rest in eternal peace. Nilisikia a lot kuhusu yeye na the dog, vitu mingi, but tunaachia tu God, si ndio?
Oh my. By the way, nimeona kitu funny, a lot of consistency in the comment section. Naona watu wengi wanauliza, kwani sisi tunajuanga hawa TikTokers wakikufa? And someone was just saying that I knew about Chira when he died. Someone said I definitely knew about. Huyo simjui. Huyo simjui. Mimi in fact kwa wale watu nimejua ni Otuoma. Otuoma nimemjua for a while. Chira nimjua kitambo because of the dramas that were happening in between him and Azziad. But this particular lady, Milly wa Doc, me in fact sijai muona. I have seen her today and started doing research about her, asking friends and fellow content creators about her. That's where I got the information of what she was like, and I at least watched some few videos about her, checked some more about her, listened to her story. The story is crazy, but I can definitely tell you that she is an overthinker also. An overthinker can see another overthinker. Unajua hizo overthinker ni wale watu wakikaa tu kidogo anaanza kujiuliza, hey, ama nafuatwa, ama nilifanywa hivi, ama unaonanga wale watu mysterious, mi naonanga kama ni watu wamewatch movie sana. It is crazy. Oh my. Oh my, I've seen a lot of people you sharing videos of her. Eh? Oh my, oh my, oh my. Sasa Kuna watu ambao wanaingilia bwanake. Bwanake alikuwa anajulikana kama Doc. I think he was, let me use a doctor, but was he a doctor really? Unajua here in Africa we keep on calling everyone a doctor as long as they are doing work at the hospital. You can be a nurse, a dentist, you can be a, whatever. Yeah? But people keep on calling you a doctor. Daktari, daktari. Maybe hapo ndipo alitoa hii nickname inaitwa Doc. And I see a lot of people are angry with this particular doctor. But let me correct you. Doc and Milly had separated long time ago. Was it last year? And after their separation, Milly went ahead and found another man whereby naweza sema walioana. Walioana faster faster ili ajaribu kuheal up. She is a sweet soul on social media, but hey my God. Mbona watu wazuri huwanga wanapitia mambo yote mabaya? Eh? Ni vizuri tukuwa wapoa, lakini watu wazuri huwanga wanakapitia. Watu wazuri. We ushaisikia kitu mzuri imehappenia mtu mzuri? Hii mostly huwanga nasikia hey, alifanyiwa hivi na ndivyo anakuanga sweet soul. Oh, sijui hii. Kuna mtu ameita bwana ya the ex husband of Milly ate kifaragoto, we fara mkubwa, kifara. Si hata heri ungesema kipara. Sasa umemuita kifara.
Ambayo ilikuwa imefikia ilihitaji dialysis, we had to go with the son,
I think you need to hear this. You need to hear this. This is important, my guys. Acha nikaribishe hapa nini musikie. Sikiza.
na tukasema in case hata ikuwa emergency, wacha ikuwa imefikia ilihitaji dialysis, we had to go with the son, na tukasema in case hata ikuwa emergency, wacha ingishwe na afanyiwe, and that is exactly what happened. And I thank my able in-law anaitwa God, Mama God, walikimbia na ambulance
Oh my, oh my, oh my. So this is what happened before Milly died. She overbred. Overbred ni kutoa damu nyingi sana. Sasa mwenye ameandika bread ile ya kukatakata nini mavitunguu kwa nini kwa blender. Ameweka hiyo bread. But we forgive the TikTokers. We have to forgive them. Maybe it is slipped out. Hata sisi wanga tunang'oa, lakini kwa kuandika mi sijai ng'oa kwa kuandika. In real life mdomo yangu wanga inang'oa, lakini kuandika hiyo zi. Kwani huyu hata hakuwa na autocorrect, eh? Ama amekuwa akisearch kuhusu fruits a lot, ndio maana ikamletea this particular. Tuachane na hiyo, acha tu. Aha.
wakafikisha akafanyiwa dialysis. We had to stay there for 2 or 3 2 hours.
2 hours.
Nawashukuru sana kwa sababu ya that feat iliweza kutusaidia. So nafikiria now the closure, mmejua what happened. So hata sisi we are bearing the loss and that's why now we are here. There are some pending bills ambazo tunataka tuchangie, so tunawaomba the WhatsApp group ambayo tuna form, please mwanze kuchip in. Tunahitaji pesa. Real budget tutakuja kudeliver.
Mnasikia hapo? Kama kawaida, kama dawa, jinsi ambavyo tunafanyanga, timu wadau, msituangushe. Go and support that particular family. Wanahitaji hiyo 10 bob yako, hiyo 50 bob yako, hiyo 5K, 10K, 1K. Endeni tu mwasupport. Unasemanga wakati kuna msimba, ni msimba, msimba ama misimba. When you have lost someone, it is good for you people to go and chip out, chip something, go and support. Ili time yako ikifika, hata wewe utasapotiwa. Mi chenye najuanga, in this particular world kila mtu atakufa na kila mtu atakufiwa in his own family. Do you know that? Si familia yako itahitaji support.
Si wewe wakati utakufia utahitaji support. So let us join hands, twende to support 10 bob, 50 bob, kwenda at least kukamilisha hiyo bill ya hospitali. Hizo zingine madrama hizo waachia TikTokers, and I'll keep on updating you on these particular issues. The same way we did with Ezekiel Otuoma, Brian Chira, we will keep on updating you on this particular issue. So, where you are from today, we'll be posting an update or a video of what has been happening on that particular whole family during the day, during the night, each and every particular day. So expect a video till the moment that she will be buried or the moment that, wakati atazikwa.
As from tomorrow. Si nafikiri at that
So the number to support this particular family, I need to confirm, because the number that is written here is 07980 268 33. I need to confirm that.
point we are good. Any other suggestion kabla tufunge this session? Ndio tufunge watu wa TikTok
I think that's the original number. That's the original number. Donation mtaweka kwa 07980 268 33. Nitawaambia inatoa jina nani. Ngoja ngoja tutume kakitu. Ngojeni wadau, tutume kanini? Tutume kakitu. Niwaambie itatoa jina gani?
waweze kuwa off air. Any other suggestion? Haya. Kama there is any other suggestion, I think tunaweza put it at tunaweza weka kikomo hapo, alafu tutaendelea sasa kuongea tu na kudismiss watu ambao wanaenda, ndio watu wapate nguvu, wale ambao wamesafiri pia wapate nafasi ya kupumzika, na nafikiri mambo itakuwa sawa. So with that nitamwomba, sorry, yes,
Kuna wenye wanauliza Sheila hapa.
Yes,
Sheila at this time, the moment haizi ongea. So analala.
Inatoa jina Hana Shivira. Hana Shivira. I have to confirm that Hana Shivira. Hana Shivira na hii nini inaingiana wapi? Ai, kuna mahali hata mimi sijashikanisha wadau. Ama nimemtumia mtu lakini nimetuma dhao. So kama nimemtumia mtu mbaya, it's okay. Kama nimetumia hiyo familia, it's okay, it's alright. You know? But you need to confirm hiyo jina. My editor, ukumbuke kufanya hiyo kitu because tunaweza ambia timu wadau na wao waende wachangie mtu mwingine, but it's okay. Hiyo ndio namba na nimeona ikiwa pinned in the real account of Milly Miri ama Milly wa Doc. Watu wengi walimjua kama Milly wa Doc, girl who died mysteriously. Mbona TikTokers wanakuanga na bahati mbaya hivi ya kukufa ovyo ovyo? Hata unasikianga sana. I remember Chira predicting his own death, saying the moment sijui this will happen to him. In fact, the moment, you know the crazy story about Chira? Chira prophesied about his own death when he was reporting, alikuwanga eyewitness of an accident on NTV. On NTV alikuwa kwa barabara na alikuwa amelewa, alikuwa amelewa. Akasema kuna something, he talked about it. And you know the funny thing is, moments before he died, alikuwa amejaribu kuacha pombe. Akasema au hii pombe ndio itanimaliza. He said that. Sasa wacha hivyo, wacha hivyo. Sasa alikufa in an accident, na sasa akiwa amelewa. Si ni crazy? Crazy. Lakini death ya Chira, my guy. Hiyo ili affect nchi nzima. Everyone was not believing. Everyone. Mambo hufanyika.
Aha. Let us check it out. Watu wanaendelea kumuomboleza. Hear this out.
I know I'm in danger. Nishapanga watoto wangu, if I might die, watoto wangu wako tu sawa.
Milly alisemanga ati "I know I'm in danger na nimepanga watoto wangu." That is few days before she died. Hey. Watu wanasemanga hey, ulimi ni nzuri na ulimi ni mbaya. Ulimi inaweza tumiwa kukuadhibu. Sikiza,
I know I'm in danger.
I know I'm in danger. Hmm? Mamake Patience amesema afadhali hata uishi tu single. Ndoa ya kwanza ikishakataa, hao wanaume wanawapea nini? I think she was in her fifth marriage akikufa, because ya kwanza ni ile ya mzungu, ya pili ni ya Doc, ya tatu kuna mwanaume mwingine, ya nne bado ni ya Doc, alafu after kukosana na Doc akaingia in another relationship na wakaoana na huyo jamaa hadi kufa kwake. Crazy. Na by the way niulize, mkienda kuoa ile time unasemanga hadi kifo kitutenganishe, alafu wait a minute. Hey, do you believe on those particular oaths zenye mnaku kiapo? Nasikianga kiapo inaweza kukukula, ati kiapo inaweza kukufanya ukufe. And think about it in this particular way. People go out and vow, wanasema sisi tumeoana hapa ni kifo kitatutenganisha, alafu mnakosana mnatengana before. Ai, mimi sitaifanya marriage ya harusi. Eh, no, hapana. Mimi sitaki kujiroga. Wacha tuone huko nini kwa majani jamani. Ha? Twende ruracio na ikikataa hii tuambiane it's okay. Hey! Watu si wanasemanga hadi kifo itutenganishe, alafu mnakosana before kifo iwatenganishe, na mulichukulanga ile kiapo, mkakula kiapo mbele ya umati wa watu, ndio maana alafu kifo inakutafuta inakumaliza. Jamani, ai, tuwachange hizi tabia za kukula kiapo yenye unajua. In fact, me, I'm so sorry to say this, that majority of us tunapendanga harusi, but we are not ready to commit to the oath that we took at the marriage day. You said, until death do us apart. Then before long or before you know it, the reality in the marriage, you want to break up and you already took the oath. What will happen to you? The oath will kill you, will haunt you to death. So that your wish, the words that you pronounce in your own mouth, will kill you. Think about it. Think about it, my guys. You need to think about that. That's so deep. Unaweza iangalia hivi uone, ah, hii ni jokes, hii ni jokes unaniambia, but kama ulichuanga kiapo, unafaa kufanya nini? Uende ubreak hiyo kiapo mbele ya umati, waambie sisi tumekosana na ile kiapo tulikuwa umesema kifo ndio itatutenganisha. Muhakikishe mshatoa hizo mapepo, because if you continue in that particular whole way, my guy, you are going to die mysteriously. Hey, this is crazy. This is deep. Listen to this.
When you see me, you see an angel and you see msema ukweli. Okay?
Listen to that.
Nimekuja hapa kuangalia kama Milly wa Doc was killed by Doc through the injections and whether Doc used to inject her.
the bad injections. Kama kawaida mnamjua huyu anaitangwa Mr. Pedulam. Msema ukweli. Okay, so to my spirit guys, I want to know, you all know about Milly wa Doc, the TikTok influencer. So my TikTok collective want to know, and we want to be sure, did Doc used to inject Milly the bad injections?
Oh my God. I can't believe we are in 2025. Na mtu anatumia zile anachukua kakitu kama anachukua ka sellotape. Right? Alafu unaanza kuizungusha zungusha hivi ati mahali itasimamia ujue kama enyewe aliuliwa ama hakuuliwa. Ati ikisimama hii side nyingine, imagine aliuliwa, imagine alidungwa hizo masindano, na ikisimama hii side nyingine, it is totally opposite. My guys, do people still believe in those particular two things? Ai. Ama ni mimi na overthink, ama ni kawaida sana. Hey, that is crazy.
Be clear on the answer. So Doc used to inject Milly the bad injections. And the bad injections, are they the ones that killed Milly slowly in peace? Millie's soul has not rested in peace. No, he actually doesn't even feel bad. He actually doesn't even feel bad.
Ah, hiyo ni upuuzi jamani. Sasa mtu anakuja na hizo vitu za kitambo, vitu za mababu wa mababu wa mababu. Ala.
That lady aliniadvise wakati mwingine nilikuwa kwa shida, alini
Jofu, take it easy, take it easy.
Kuna mtu amesema hivi ati Cindy hakosangi kulia. Yenyewe Cindy anapenda kulia, lakini unajua Cindy ni TikToker. Sasa Cindy utasikia drama yenye itatokea kwa hii saga. Do you remember the moment Ezekiel Otuoma died? Venye mambo ilikuwanga imechichila, alafu Cindy akaamka siku moja anataka kuzomanisha kila mtu, anataka kuvuruga vuruga kila mahali. Huyu nani huyu ni nani ako na nundu? TikTokers mko na mambo jamani. Hey! Mtu ako na kinundu inatoshana hivi. It's right. Hii nundu. Oh, ni effect ameweka. Ningeshangaa.
advise, akanioji, akaniambia what to do. Leo hii naona amekufa. Hii sikuamini.
Pelekwa huko.
Haki nyinyi mnakuwa wajinga haki. Kuna mtu amesema ate Cindy analia kidogo anaangalia kama gift zinatumwa. Hiyo ni ukweli. Cindy hukuanga mjinga kiasi hicho. Ana maon mtu lakini venye anamumaon is questionable. Because ako zile za top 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 top. Na analia. Have you know the funny thing? Cindy huanga analia kila mtu akikufa. Lakini on the day of the burial utasikia drama kama ilikwanga mazishi ya Chila. Alisemanga alinyimangwa food. Then wakati wa Ezekiel akasema hey, vitu zenye alionanga huko. You know, aliendelea kutuambia hivyo, hatujai jua hata nini alionanga huko, ama aliona majini ama aliona nini. But Cindy hukuanga hivyo dramatic each and every particular moment.
Hata kama huyu msichana amelala, hata kama ni mapenzi, haki Mungu akupige vita. Usiwaifanyia mwenzako mubaya, uhangaike, usiwaipata amani, hata kama vile amekufa, usipate amani, uhangaike, oi, uhangaike, usiwaipata amani, hata kama ni kukugosti, uhangaike, uhangaike.
Ai.
Mashine zikuandame, usiwahi pata amani. Msichana akuwa na mashida. Usihangaike, uhangaike.
Hey.
Mungu awabariki.
Hey.
Pendeni
Hamwezi ingilia Cindy hivyo. Ati Cindy unalialia kidogo kidogo, alafu unaangalia hapa kama watu wametuma gift. Kuna mtu amesema usitufanye tucheke kwa matanga. Si ni ukweli jamani? Ati wacha tulie, lakini sijafurahia design Cindy anachungulia gift. Uzuri ni ice cream tu alambe hizo. Alafu akiona ni roses anaongeza kilio. Watu watume Lion muone maajabu. Let me say this. Kwa kila burial, TikTokers take the advantage. It happens, not only TikTokers, even YouTubers. Everyone takes the advantage. They want to steal that particular limelight. You know, they want to take it. Sasa utaona watu wakikimbizana, nani atakuwa treasurer? Kutakuwa na kamiti ya wana TikTokers, mtakuwa mkichanga hii pesa inawekwa hapa. Because I definitely know TikTokers wanachanganga millions of money. Do you remember at the time of Chira? Chira ni yeye alichangiwa ngodomo 8.9 million Kenya shillings. Oh my God. Hiyo ilikuwanga crazy na hiyo ilikuwanga kwa mazi. Time ya Otuoma nayo watu walitoanga ngapi? Hiyo haikuletwa kwa social media but mazishi ya Ezekiel Otuoma nayo ilikuwanga classic. Jamani. We. But hiyo haikuanga na drama mob. Hiyo side ya familia hakukuanga drama wakati ya mazishi ya Ezekiel Otuoma. Wale watu walikuanga na drama ni akina Cindy na bado waliattend mazishi. We wakati ile ingine ilikuwa wakati wa Chira pesa ilichangwa mingi, kukakuwa na mismanagement of funds. Unasikia mara wazazi sijui wanataka wanunuliwe nini na nini. You know, hiyo ilikuwa mbaya na ili affect sana Baba Talisha. If you can definitely ask Baba Talisha what he went, alikapitia mtu wangu. Sikiza, sikiza.
guys, ukifanyia mwenzako mabaya, haki, usiwahi fanyia mwenzako mabaya.
Hey. Hey.
Mungu awabariki.
Alafu the funny thing, mi hujuanga Cindy wakati tu mtu fulani amekufa. Hiyo ndio huanga na pop up na video za Cindy. Unapata reaction ya Cindy. Hii time ingine anakuanga wapi? Anakuanga amejificha, humsikiangi, hata ujuangi anakuanga kama ana existing. Things happen. Social media. Hebu ngoja tusikie reaction ya wana TikTokers.
Dada yetu nasi alikuwa anachoma masindano, anafanywa vitu vya aina gani vya aina gani, but alikuwa anavumilia haya yote kuonyesha kuthamini muda wake.
That's deep.
Eti umeamka alfajiri, umejinyima kulala, umeenda umempikia ndizi nyama, sijui umempikia pilau, sijui githeri.
First daughter hutaiona mbinguni. First daughter amesema hivi, pia Hannah Benta ajue mapenzi sio kunyonya tu mboro na kupika spinach ya supu. Spinach inakuanga na supu jamani, mnajua tu kuaibisha waki. Mbona mnakuanga na hiyo tabia? Mbona mnatuonea sisi Wakikuyu jamani? Eh? Some of us never got enough love in childhood. That's why we love too much. Rest in peace. But I was told usiwahi penda mtu zaidi ya jinsi ambavyo unajipenda. Ai, that's a problem. Kwanza jipende, alafu sasa penda hawa wengine. You know? Ati mapenzi huwezi force kama hakupendi, hakupendi. Mimi najipenda 99%, 1% ndio napea. Sasa wewe hata umekosea, unafaa kujipenda 99.99999%. Hiyo 0.0001% ndio nagaia wenzako. I advocate for that. Huh?
Mara ninapopoteza tumaini.
Naona kila mtu akisema Sheila Milly's daughter. Oh, ni huyo mzungu mzungu. Sitaki kuongelea mambo ya watoto jamani, sipendangi kuongelea mtoto wa mtu because wanga inaleta issues. Inaleta, wacha tuongelee wenye wameaga.
Unconfirmed reports indicate that we have lost one of our
That is Prince Mwiti, Mwiti, Mwiti. Anaitangwa Mwiti ama Mwiti? Ama ni Mweti? Prince Mwiti. Aha, pre-memorial for Milly Milly.
Hello?
Hello, unadhani nadanganya?
Ah, watu kwani niambie, kwani unajionaje na yeye?
Milly is my friend and we've lost her. I'm headed there right now. Hata nimetolewa meeting job. Niende twende. Alikuwa hosi some time back if you can remember.
Yeah, nakumbuka.
Hey,
Kai.
wacha tu niende nione na macho yangu kabisa.
Yeah.
Alafu now I can, lakini ime happen.
Yeah, like what was the cause?
I will let you know.
Okay.
Nitakuandikia kwa inbox.
Okay, sawa sawa. What? Acha nikufollow.
Bye.
Okay, bye bye. Please, my condolences.
Okay.
Okay. Wow.
Wa it happens, my guy. It's crazy. People cannot believe. Lakini people are taking advantage of that particular moment. Yeah. Ati Milly ex doc wife amefanya nini? Ameaga dunia. Milly wa Doc speaks about her marriage future plans. My guys, my guys, my guys. Aha. TikTokers,
Zangu wa Kenya, muache kupretend mnapenda mtu na uko na lengo yako tofauti. Sasa huyu jamaa alifanyia udemu nini? Hii story ya Milly Milly, hii story inauma sana. Nataka tu tusikize story yake wakati anatuelezea ndio hii story yake.
Taka kudate mwanaume amenyamaza. Afadhali.
sitaki kucheza audio juu ya hiyo music wameweka background because my guys, if you are missing this around, hey. Nyie hamnanga huruma. Ni nini hizi mnaweka huku? Hey, hey, yeah, sure. Huh? What is this? What are those? Nataka kuwachezea video moja yake. Mlituona tunaweka watu kwa ranks, si jaba. Ona sasa Milly amekufa juu ya mapenzi. Hapana, hajakufa juu ya mapenzi. Ninyi mna misunderstand that particular thing. My guys, na tuko live, tuko live hii side nyingine ya TikTok na pia nawatengenezea video ya YouTube at the same time. So keep it here, keep it. Jaribu kuwatafutia video moja ya Milly ya kitambo. My guy, things happens, things keeps on happening. Oh. Oh.
Please just rewind, let me shake it to the max.
Hey, sio mimi nimeweka hiyo wimbo. Oja. Oja tafuta hiyo story yake kiasi kiasi. Mchill hapa. Mchill jamani, mwache pupa. That's crazy. Acha tutafute story yake mahali.
Brian, yeah, and tuna huzuni tumepoteza. It is true. Those who are calling, tulikuwa tunaona namba zenu and we appreciate very much.
Achageni upuzi jamani. Hey.
Aki guys on the comment section wanasema hivi. This is crazy. Wanasema ati huyu jamaa kuna jamaa fulani, siwezi waegea sura yake, nitachoma. Ni alikuwa anaongoza kila kitu in this particular home setup, kupanga juu ya mazishi. Anataka kukua kama Baba Talisha kwa mchango ama Hannah Benta wakati wa kina Ezekiel wakati wa mchango. Do you remember the role they played as a treasurer? So huyu jamaa amekuja akatokezea, anataka kukua ni yeye leader wa kila kitu. Penye sasa Baba Talisha aliongozana kila kitu kwa kina Chila, pesa ni yeye anaokota. So huyu jamaa, kila mtu pale kwa comment section anasema huyu mzee anakaa mwizi. Mi nitasoma venye imeandikwa. Huyu mzee anakaa mwizi. Brian, I'm sorry to lose your lovely mom. Take care of your mom's document. Hao wezi wasichukue room ya mwako. Funga kabisa, hao wataiba vitu. Aha, haya ingine naona watu hapa chini, mwingine anaitwa Joel anasema, Brian, wherever you are, don't allow anyone take any important documents of your mother's property. You step in, be strong for now. Chunga kila kitu, utalia baadaye. Aha, Cindy naona pia Cindy amesema, Brian, your mom raised you as a man. Be strong for her and I wish all the best in life. Take care of your sisters. Your mom is going to be your guardian angel. Hugs. Crazy, crazy. Ati kwendeni huko kwa interview. She said mlikuwa wabaya hata uncles used to rape her. Saizi mnataka kujifanya caring. This is crazy. The comment I was looking for. How I wish I saw, huh? Jamani.
I know I'm in danger.
When you see
Hey! Lakini nyinyi watu siwezi wa believe. Yaani mmeamua kuita mtu mwingine mwizi. Mmeamua kuchoma kabisa. Surely. Na nyinyi hamwezi choma hivi. Hii si place ya kuchoma. Acha tuangalie reaction nyingine. Hiyo ni reaction ambayo nimeona ikiwa crazy.
Huyu ndio Brian,
Tunaweza put it at, tunaweza kuweka kikomo hapo, alafu tutaendelea sasa kuongea tu na kudismiss wale wote ambao wanaenda, ndio watu wapate, wale ambao wamesafiri pia wapate nafasi ya kupumzika, na pia mambo inakuwa sawa.
hayuko. Huyu ni Brian, first born wake. Sheila kwa rafiki yake.
So with that nitamwomba, sorry, yes, we
At this time, the moment haezi ongea, so analala kidogo.
no problem, ni sawa sawa.
Yeah.
I think that iko sawa. So at that nitarudisha mkutano kwa mzee because yeye ndio mzee wangu, alikubali kunipatia msichana na anashukuru. Hata kama tunaomboleza, we are told to celebrate people when they are alive. Na mimi this is one of my heroes. Watoto wangu singekuwa nao kama huyu mzee angeamua kuchill, because I decide ndio niko na watoto na familia. Asante mzee, karibu.
Kuna mtu anauliza hapa ati alisemanga hana wazazi, babake ni mgani? Okay. Mambo ya TikTok sawa ni ngumu. Wanakuanga hivyo.
Asante, nashukuru kwa vile tunaendelea.
Baba yake ndio huyu.
Fikiria tusikuwe na mengi kwa sasa hivi, watu twende tutulie, tuamke kesho,
Baba ya Amerika.
tuamkie mambo mengine, tuone tunafikia wapi.
Amerika toka.
Fikiria penye tumefikia kwa sasa hivi, naona ubaya mahali tumefikia hapo.
Wacha tutaambiwa date ya mazishi, tutawaambia jamani.
Jambo lolote ambayo inayosalia tuongee kesho, alafu tuone tunafikia wapi nyumbani.
Wawili.
Kama kuna mtu akona jambo.
Hii nayo ni complicated. Naona kila mtu hapa ana, but my guys, kuna kitu naona haiwezi happen. Huyo mwanaume ambaye alimuoa juzi, because kwa hawa watoto wote yeye si bwana ya, sio baba ya mtoto ini. Hey, hii ni ngumu kuisema na Kiswahili. Eh? Sasa huyo mwanaume ambaye alikuwa ameona na Milly juzi, because hakuna mtoto alikuwa amezaliwa na Milly, ni huyo kadhee. Si after mazishi atajitoa? It will happen naturally. It will happen, my guys. Because huwezi kuwa unalea watoto watano, watatu, whatever the number is. Unajua hakuna mtoto wako hapo. Ni crazy. Ni crazy, crazy, crazy sana. There is this particular moment that everyone is writing about when Milly said that his life was in danger and someone was after the Milly's and Milly wa Doc's life. Sasa swali ni je, who was,
I know I'm in danger.
wakati alisemanga she was in danger, who was targeting her? Everyone is asking what happened to her. Clout chase itakuwa one day, so endelea kutucheat, okay? Ama hiyo dawa Doc alikuwa na mdunga ndio imemuaffect? Hapana. Aha, ngoja tuone. Ni hiyo tu, kwani huyu jamaa asichukuliwe hatua? Okay. Hatua. Hatua ama hatua? Mi huanga nang'oa kwa kuandika. Sijasema kitu. Na in fact, wacha tumalize hii kitu interview. I don't like it. My goodness, Anthony Njenga. We'll keep you updating on this particular information, but tumewaambia Milly hakukufa juu ya kulogwa. Hakukufa juu ya kitu ingine. Alikuwa ame lose a lot of blood and there was kidney failure. She had an ovary cyst that all led to her death. Si juu ya kulogwa ama kukanyangwa ama kufanyiwa kitu ingine. Hapana. Let us not keep on exaggerating these particular things. Pale kwa mtandao watu watasema mambo, watu wataleta madrama, watu wataongeza chumvi, wengine wataongeza sukari ili ionekane kama ilikuwa hii. Jamani, tuache hizo. See you in the next day. This is EMK. Bye bye.